Sasa tunaangazia juu ya tatizo la kusagika kwa magoti na kusagika kwa nyonga. Ninaye hapa Daktari Julius Dinda, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa kutoka hospitali ya Aga Khan iliyopo hapa Dar es Salaam. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Pengine tukizungumza juu ya ugonjwa huu wa kusagika kwa magoti ama kusagika nyonga pia, tunamaanisha nini daktari?
Tunapoongelea ugonjwa wa kusagika nyonga au kusagika goti sambamba na jointi zingine, kwa kawaida jointi ni pale ambapo mifupa miwili ambayo inapokuja kukutana kunakuwa na muunganiko ambao unaruhusu movement kutokea katika hiyo mifupa miwili, na inapokuja kwenye mwisho wa mfupa kunakuwa na layer nyembamba ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita cartilage. Ile layer inasaidia kutengeneza kilainishi ambao kunakuwa na maji maji ya joint. Unapotembea inakuwa na urahisi wa kutembea bila kuwa na friction kubwa. Sasa tunapoongelea kusagika kwa nyonga au kusagika kwa joint ya magoti, ni kile kitendo cha ile layer cartilage kulika. Inapolika basi mifupa inakuwa wazi na inaanza kugusana. Unapotembea basi inakuwa na maumivu makali sana. Hiyo ndio tunachoita kusagika kwa nyonga au kusagika kwa joint.
Na hii inasababishwa na nini?
Ina sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni umri unavyoongezeka. Ni common sana kwa watu ambao wanakuwa na umri kuanzia miaka 50, 60 na kuendelea. Na ni sawa tu na kwamba kila unapoongeza umri hata viungo mbalimbali vya mwili zinazeeka, ngozi inajikunyata, nywele zinabadilika rangi. Vivyo hivyo pia hata mifupa nayo inazeeka. Na inakuwa pia sababu nyingine ni kutokana na uzito ambao ni mkubwa sana. Kwa mtu ambaye ni mzito sana, ule uzito ambao unakuja kubebwa na joint wakati unapotembea au unapokimbia, basi ule uzito unakuwa ni mkubwa sana kuliko kiasi ambacho joint ingeweza kubeba. Kwa sababu ya movement ambayo inaendelea kila siku katika pilika za hapa na pale, basi hii inapelekea kwa ile layer, ile cartilage kuwa nyembamba na hatimaye kulika kabisa na kutoka. Na ndio hapo ndio inapoitwa kwamba huyu mtu amesagika joint, iwe ni goti au nyonga au joint zingine. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita arthritis.
Kuna namna yoyote ya kuweza kukwepa maradhi haya au huwezi ukajua kwamba labda nikiishi hivi siwezi kukutwa nayo, haikwepeki?
Kukwepa kuna lazima ujue sababu gani zinazoleta hiyo tatizo na zipi ambazo unaweza ukaziepuka. Huwezi kuepuka kuzeeka. Na pia sababu nyingine inatokana na kurithi. Kuna mtu ambaye anapata ule ugonjwa kwa sababu ana vinasaba ambavyo vinasababisha aweze kurithi ule ugonjwa ambao baada ya kufika umri fulani jointi zake zitaanza kulika. Au sababu nyingine ni kama inaweza katokea kwa watoto. Kuna ugonjwa wa sickle cell, au kwa Kiswahili selimundu. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na kuwa na seli nyekundu za damu kutokuwa na shape maalum ambayo huwa ni kama duara na inaweza kubonyea na kubadilika shape yake kutokana na inapita sehemu gani. Kwa ugonjwa wa sickle cell, hawa watoto au watu hawa wanakuwa na seli ambazo inakuwa ina mfano wa mundu, kama ilivyo jina lake seli mundu, na inakuwa haiwezi kubadilika kama inapita kwenye mishipa ya damu ambayo ni membamba sana. Kwa hiyo kwa watoto hawa, na hii tatizo la kusagika kwa nyonga au magoti kwa watoto ya sickle cell inatokea wakishaanza kufika kuanzia miaka 10, na wengi wao karibu asilimia 90 wakifikisha miaka 18 wana tatizo kama hilo. Hii inatokana pale ambapo ile seli ikifika kwenye mishipa midogo sana kwenye mwisho wa mfupa inapotengeneza joint, inaziba mzunguko wa damu. Kwa hiyo sehemu ya mbele ya mfupa ambayo ilikuwa ipate zile seli zipate damu zinashindwa kupata virutubisho, vinashindwa kupata hewa. Kwa hiyo vina suffocate na baadaye zinakufa. Zikishakufa joint nzima inaharibika. Kuna sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ambayo huwezi kuikwepa.
Kuna ajali na tumeona kwa miaka michache iliyopita ajali zimeongezeka kutokana na aina ya mbadala ya usafiri ulio ambao sasa hivi tunautumia, hizi bodaboda.
Bodaboda.
Endapo ikitokea mtu amevunjika eneo ambalo li karibu na kwenye goti au karibu na nyonga, au sio tu kuvunjika au hata kuteguka, kama jointi imetoka mahala pake na baadaye ikarudishwa, ile kile kitendo cha jointi kuhama au kama alivunjika ikapona, baada ya muda kuna uwezekano mkubwa sana wa ile jointi kusagika kutokana na biolojia yake ya mwanzoni imeshabadilishwa. Hivyo ni sio vya kuepuka. Kitu cha kuepuka labda ile ambayo inatokana na umri, inatokana na uzito, kukuwa na maisha ambayo ni active ya kufanya mazoezi mara kwa mara na kuhakikisha kwamba uzito wako hauwi mkubwa sana, hiyo itaweza kusaidia.
Uzito.
Kuna magonjwa kama gout. Gout ni ugonjwa ambao unasababishwa na chumvi chumvi za aina ya uric acid kuongezeka kwenye mwili. Kwa kawaida kila mtu ana vimeng'enya ambavyo vinaondoa hizi chumvi chumvi mwilini, na kwa baadhi ya watu unakuta vinasaba vyao vina tatizo la kuondoa hizo chumvi chumvi kwa kile kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha chumvi chumvi zile za uric acid zinatembea kwenye mzunguko wa damu na inakuwa ni kiasi kingi kuliko ambavyo ile damu inaweza kubeba. Kitachotokea ni kwamba inatafuta sehemu ambako imetuama, na hii ni sehemu ya joint. Kwa hiyo inapenda kwenye magoti au kwenye joint ya enka au joint za mifupa midogo midogo ya mguu. Kwa hiyo kwa tatizo kama hilo, kama una gauti, ni ngumu kuweza kuzuia, japo unaweza kujizuia usipate usiongeze sana zile chumvi kwa kutokula vyakula ambavyo vinasababisha sana kuongeza kwa hiyo chumvi kama nyama nyekundu au kinywaji kwa sana. Vinywaji vya alcohol vina uwezo mkubwa sana wa kuongeza zile chumvi chumvi mwilini.
Mwilini. Kuna matibabu ya magonjwa haya?
Ndiyo, matibabu yapo. Na tiba ya kwanza unatibu dalili. Dalili kubwa ya ugonjwa huu ni maumivu, na ni maumivu ndio yatakayomtoa mgonjwa nyumbani kwenda hospitali.
Kwenda hospitali.
Ni dalili ya kwanza ambayo Haipingiki.
Haipingiki.
Utashindwa kufanya kazi zako, utashindwa kwenda shuleni, utashindwa kwenda kazini, mizunguko yako hutaweza, itabidi utafute tiba. Kwa hiyo dawa ya kutuliza maumivu zipo, kama navyosema ni dawa ya kutuliza, lakini endapo tatizo hili limeshaanza, inategemea ipo kwenye stage gani. Pale ambapo limeanza hakuna namna ya kuirudisha nyuma. Likianza ni safari inaendelea, kama ambavyo ukiwa na gari kama inatembea na tairi zake, inaenda inalika, baadaye utakuwa unapata pancha za hapa na pale. Mwisho wa siku itabidi inafika muda ambao ile tairi imeisha kabisa, kwa sababu unatembelea kila siku. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni endelevu, haina tiba ya kusema Ya kumaliza kabisa.
Ya kumaliza kabisa.
Na kama tairi likiisha huwezi kubandika chochote ili uweze kuitumia. Kitakachofanyika ni kuondoa lile tairi na kuweka tairi jipya. Kwa hiyo tiba nyingine, kama umetumia dawa za maumivu hupati nafuu, kuna tiba zingine ambazo kwa sababu unaposagika kwenye joint ile kunakuwa na chembe chembe fulani ambapo zinakuwepo kwenye goti au kwenye nyonga, ni kama chumvi chumvi, na zile zinaleta msuguano kama mchanga mchanga kwenye joint. Ule msuguano unaongeza maumivu. Kitakachoweza kufanyika katika hali kama hiyo ni kufanya operation ambayo unaondoa, unasafisha joint. Unaweza kufanya operation mpasuo mkubwa wa unaangalia joint kwa macho na kuisafisha, au kuna njia ambayo ni tiba ya kisasa inaitwa arthroscopy. Ni operation ambayo unachana sehemu ndogo kama sentimita 1, mashimo kama mawili ambayo inaenda kwenye joint. Tundu, yale matundu yanatumika kupitisha vifaa vya operation. Mojawapo inapitisha kamera ambayo inaenda kwenye monitor na vifaa, na kingine inapitisha maji ya kusafisha ile joint au na vifaa vingine vya kuokota kama kuna mawe mawe yako ndani ya joint. Unaposafisha pale inasaidia kupunguza maumivu, kama kwa sababu tiba ambayo inafuata ikishindikana hapo, Ni kubadilisha ile joint, kupea joint bandia. Na joint bandia, tunapoongelea joint bandia, joint ya kwako ile ambayo ulipewa na mama ndio joint ambayo ni nzuri na ambayo haiwezi kulinganishwa na kitu kingine chochote. Joint bandia kama leo jina lake ni joint, sawa, ni nzuri, lakini ina limitation zake. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kufanya chochote kile, tumia dawa za maumivu, kufanya hiyo operation ya kuondoa uchafu kwenye joint, kusafisha, hiyo inaweza kusaidia.
Kusafisha.
Na ikifikia hatua hakuna kinachoweza kufanyika na wewe ni makali sana, basi hapo kuna operation ya kubadilisha joint, iwe ni magoti au ni nyonga.
Naam, mtazamaji, huyu ni Dkt.Julius Dinda, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa kutoka hospitali ya Aga Khan iliyopo hapa Dar es Salaam. Tunachozungumzia, tunaangazia juu ya ugonjwa wa kusagika kwa goti pamoja na nyonga. Ni magonjwa ambayo yamekuwa yakishika kasi sana nyakati za hivi karibuni, na unamsikia hapa daktari kwamba penginepo mabadiliko ya aina ya maisha inaweza ikakuepusha na tatizo hili ambalo kwa kawaida basi humkuta mtu ambaye umri wake umekwisha sogea kiasi cha kutosha, lakini kikubwa ni jinsi gani unaweza ukaweka uzito wako vizuri ili kupunguza kukutana na tatizo hilo. Nisome ujumbe wako sasa. Huyu anaitwa Paul Chaulema, mwenyekiti wa Masai Tanzania kutoka Panda Mbili, Dodoma. Anasema anataka kujua, je, kuna mahusiano yoyote ya kusagika kwa nyonga na vyakula au vinywaji tunavyovitumia, daktari?
Ndiyo, kama nilivyosema awali, kwa vinywaji hapa nadhani anamaanisha vinywaji vyenye kileo, ndiyo vinywaji vyenye vilevi au vyakula.
Kama kilevi hivi.
Kuna vinywaji vyenye kilevi kwa mtu ambaye ni ana vinasaba vya gout, inachangia kwa uwezekano mkubwa wa kupata lile tatizo.
Kupata tatizo.
Kwa hiyo ukipunguza vile vinywaji na vyakula, nyama nyekundu kama una gout au njegere pia ina chembe chembe nyingi sana ambazo inaweza ikaleta zile uric acid. Pia sambamba na hiyo vinywaji inaweza kasababisha sio moja kwa moja, vinywaji huwa huendana na vyakula vingine, na kama unakunywa kwa mtu ambaye anakaa sana, unakunywa, unakula, ufanye mazoezi, ukifika nyumbani unalala, ofisini unakaa, ukitoka ofisini kwenda sehemu ya vinywaji unakaa kwenye gari, unafika unakaa tena kwenye kiti kirefu, baadaye unaenda kulala.
Okay. Ufanye mazoezi kwenye gari.
Kwa hiyo maisha yanakuwa ni ya kulala, ya kukaa na kunywa na kula.
Sawa.
Mwili unaongezeka. Mwili unapoongezeka, joint inakuwa na ndo kinacho kubeba. Lazima utahitaji kutoka hapo kwenda pale. Na mifupa inakuwa ni milaini pia, kwa sababu maisha yako hayako active. Misuli nayo inakuwa haina nguvu, kwa sababu sio tu kinachobeba mwili ni mifupa. Kwa lazima kuwepo na vitu ambavyo vinasaidia kubeba uzito wa ziada. Joint imezungukwa na misuli, na kama misuli haina nguvu, kunakuwa na uzito mwingine ambao inapita pembeni ya misuli. Kwa mfano kama ni mfupa wa paja kwenye joint ya kwenye goti, mfupa wa paja na mfupa wa mguu, kuna uzito ambao unapita kwenye pembeni pembeni, inapita kwenye misuli inayounganisha mfupa wa paja na mfupa wa mguu, haipitii moja kwa moja kwenye mfupa. Kama ni mzito sana, misuli haina nguvu, alafu mifupa, kwa sababu maisha yako ya kukaa sana na mifupa nayo ni milaini, kwa hiyo misuli haina nguvu, uzito wako ule wote inapita ndani ya joint, na kwa hiyo inasababisha joint kusagika kwa kasi sana.
Kusagika kwa kasi. Asante, nisome ujumbe wake Shabani kutoka Dar es Salaam, anasema binafsi nafahamu chanzo au kisababishi cha kusagika kwa nyonga ana magoti. Dalili zake, alikuwa anauliza dalili zake ni zipi? Daktari ameshatueleza. Faidat Peter Mrs. Chogelo kutoka Vingunguti anasema tuko pamoja sana mpaka tamati, asante. Endelea kutazama Jambo Tanzania. Halidi Saidi kutoka Tanga anasema je, tatizo hili ni la kurithi ama la kibiolojia? Kwa Haraka daktari hapo.
Yote kuna kurithi na kibiolojia.
Yote. Haya, asante sana. Bashira Fungoi anasema kusagika kwa nyonga, je, inawezekana ikawa ni tatizo kwa mwanaume kushindwa kuzalisha na mwanamke kushindwa kushika mimba? Vina uhusiano?
Haina uhusiano. Hapa haina uhusiano.
Haya, asante sana. Hawa G Hafidhu kutoka Simiyu Busega, yeye anasema hatua gani zichukuliwe ili kuepuka magonjwa hayo? Tayari daktari amegusia hilo. Emmanuel Mayala kutoka Ulyankulu Tabora anasema yeye kusagika kwa magoti na nyonga ni nini hasa na dalili zake ni zipi? Daktari amekwisha jibu hayo. Toka Kihesa Iringa, Richard Poyo anasema anafuatilia kipindi kwa ukaribu, anabaini anawezaje pata huduma akiwa kijijini kwake Mwatasi Dabaga Iringa huko. Bila shaka akisogea sogea hospitalini atapata utabibu huo. Toka Mlandizi nihitimishe naye huyu anaitwa Ramadhani Mchomvu mpenda amani, anasema anamuuliza dokta, maumivu ya kiuno ni nini tatizo? Oh, sasa hii ni mada nyingine dokta. Naona yeye
Inaweza kawa mara nyingine, lakini kuna mwingiliano kidogo. Wakati mwingine mtu anaweza akahisi kwamba ana tatizo la kwenye nyonga, na nyonga maumivu yake yanakuwepo kwa mbele kidogo ya kiuno, eneo la mwili kwenye kiuno ni mbele kidogo.
Eneo la mwili,
Lakini mtu anaweza akawa na maumivu ambayo yanatokana na mgongo, sehemu ya chini ya mgongo, kwa sababu mishipa ya fahamu inatoka kwenye ubongo na inapita katikati ya uti wa mgongo. Ikifika eneo la kwenye kiuno inatoa matawi yake ambayo yanakuja kugawanyika kuja mguu wa kushoto na kulia.
Kushoto na kulia.
Kwa hiyo ukiwa unapita kwenye mgongo utaweza kusikia maumivu hata kwenye sehemu ya nyonga au kwenye pembeni ya paja.
Kwenye nyonga.
Au unaweza ukaona vyote viwili kwa pamoja, ukashindwa kujua hizi dalili je, ni za nyonga au dalili za mgongo.
Ni za nyonga ama mgongo.
Na ndio mara nyingi wakati wa kufanya uchunguzi huwezi kufanya uchunguzi wa nyonga peke yake alafu naacha mgongo.
Sehemu moja. Kwa hiyo mnatazama sehemu yote, mfumo mzima,
Lazima utazame sehemu zote kwa sababu zinaingiliana. Unapotembea lazima uhakikishe kwamba hata mgongo uko vizuri.
Aha.
Ndio.
Haya, Grace, tusomee basi habari za